Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Septemba 22 mwaka 2022, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Hassan Zungu amewataka wabunge wanawake kuanza kuonesha mfano wa kutumia nishati mbadala ili kuendelea kutunza mazingira na kuepuka athari zitokanazo na uharibifu wa mazingira. Zungu ametoa kauli hiyo wakati akifungua semina maalum iliyoandaliwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa ajili ya kutoa elimu kwa wabunge wanawake kuhusu matumizi sahihi na faida ya nishati mbadala katika ukumbi wa Hazina jijini Dodoma.
Ni kweli athari za kina mama zetu wanazidi kuathirika kutokana na utumiaji wa kuni, na hawa watu wanalalamika kwa chakula hakipendezi wala sio kitamu, sababu kinapikwa na nishati ya gesi, hasa ni wanaume, na wanamuumiza mama kwa kumwacha apike, akianza kuugua anaacha na oa mke mwingine, na utakuta anaacha na mke mwingine kwa miaka 5 6, anazidi kuharibu afya za mama zetu. Kwa mimi niendelee kusisitiza kama wataalamu watuambia, na mama zetu na nyinyi mwe sauti ya kuwasemea. Pamoja na uchafuzi wa mazingira, athari kubwa ni afya zao. Mama kama tulivyoambiwa na inafahamika, akipika muda saa 1 kwenye moshi ni sawa na kuvuta sigara 300. Hii ni hatari kubwa sana. Anaweza akaathirika yeye, akaathirika na kama atakuwa anakuwa na ujauzito. Kwa hiyo mimi niombe tuzingatie na tusaidiane kupeleka nishati mbadala kwenye maeneo yetu, na hasa sisi wabunge tukianza kuonesha mifano kwa wananchi wetu ni namna gani wanaweza kupikia nishati ambayo iko salama na wao wakanini. Lakini ile kamati ya mazingira ambayo nafikiri inashirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara kuendelea kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama, uchafuzi wa kutumia kuni katika kambi zetu za wakimbizi. Bado kuni zinaharibu mazingira, na utafiti umeonyesha mlima Kilimanjaro unapoteza barafu yake kutokana na miti kukatwa mkoa wa Pwani, miti kukatwa Dar es Salaam na miti kukatwa Tanga. Ile hewa ya moto badala ya kupozwa na miti inakwenda kwenye mlima Kilimanjaro. Mlima ule ukishiwa na barafu, hatutakuwa na utalii tena ambao wananchi wageni wanakuja kwenye taifa letu.
Semina hii ni matokeo ya ombi maalum kutoka kwa Jumuiya ya Wabunge Wanawake Tanzania kupitia kwa mwenyekiti wao Mheshimiwa Shari Raymond, ambao walitaka kujua mikakati ya serikali kupitia kwa wakala kutatua changamoto kubwa inayopata wananchi hasa kina mama katika matumizi yasiyo salama ya nishati ya kupikia. Kwa maana hiyo na kwa namna ya kipekee tunaomba tumshukuru Mheshimiwa Spika na wewe Naibu Spika na uongozi wa Bunge kwa ujumla kwa kukubali kufanyika kwa semina hii, lakini pia kuwepo kwako hapa. Aidha, tunawashukuru wabunge wanawake kwa kuja na hoja hii, lakini pia kwa kudhihirisha nia ya dhati ya kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zinazowapata wananchi wa vijijini katika matumizi ya nishati ambayo sio salama. Mheshimiwa Naibu Spika, katika semina hii tutaelezea kwa kiufupi hali ya upatikanaji wa nishati ya kupikia hapa nchini, lakini pia tutaelezea teknolojia na bidhaa zilizokuwepo, lakini pia tutaelezea mipango ya serikali kupitia kwa Wakala wa Nishati Vijijini kuhakikisha nishati bora ya kupikia inapatikana. Hiyo ndio dhamira kubwa. Kwa hali halisi sasa hivi zaidi ya 80% ya matumizi ya nishati katika maeneo ya vijijini ni kwa ajili ya kupikia, huku kuni na mkaa zikiwa ndio chanzo kikubwa cha nishati hiyo. Inakadiriwa zaidi ya 90% ya watu ambao wanaishi vijijini wanatumia kuni na mkaa.
Matumizi ya kuni na mkaa kama wengi ambao tunajua sio salama na yamekuwa yakileta madhara makubwa sana kwenye mazingira na afya za wenzetu wanaotumia nishati hiyo.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.